Al-Khawarij ni kundi ovu lililodhihiri mapema kabisa katika karne ya mwanzo. Kuna kikundi cha watu kilidhihiri kikatoka nje ya jamaa ya Waislamu kwa fikra na itikadi zilizo kinyume na Uislamu, kikaitwa Al-Mariqa. Katika majina yake kundi hili la Al-Khawarij likaitwa Al-Mariqa, yani kundi lililotoka nje ya misingi ya Uislamu. Kadhalika Al-Mukaffira. Yote haya ni majina ya kundi hili la Khawarij. Mwanzoni kama tutakaposoma katika hii hadithi tutaona kuna mtu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtabiri kwamba kutokana na huyu ndio watatokea watu hawa waovu, kwenye tukio ambalo tutalisoma sasa hivi. Kisha kundi hili likadhihiri wakati wa utawala wa Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu, hasa wakati wa kipindi cha pili. Mwanzoni mambo yalikwenda vizuri mpaka katikati ya utawala wake likadhihiri kundi hili, kundi ambalo lilikuja na madai ya uongo. Uthman radhiyallahu ta'ala anhu aliyepokea madai yao na aliyefanyia kazi. Katika tuhuma kubwa waliomtuhumu nayo Uthman radhiyallahu ta'ala anhu ni kwamba alikuwa akiwapendelea ndugu zake kwa kuwapa mali, aliwapendelea ndugu zake kwa kuwapa madaraka, na wakipiga mifano, angalia fulani, angalia fulani. Niliwahi kueleza kisa cha mtu mmoja akiitwa Ibn Abi Sarhi, Saad nadhani, kitu kama hicho. Huyu bwana ni ndugu yake Uthman radhiyallahu ta'ala anhu, wamenyonya kwa mama mmoja, ni akhuhu min ar-radha'a. Alimwagiza atoke Misri aongoze jeshi liingie ndani Afrika kwa ajili ya kwenda kupigana huko na kueneza Uislamu, kwa ajili ya kuupeleka Uislamu na kupambana na babas wale Barabira. Kwa kuwa ni sehemu za hatari, akamshajiisha akamwambia, mkipigana katika mali utakayoipata, khums utakayopatikana katika mali hiyo utaichukua wewe. Gawa mali mafungu matano, fungu moja chukua wewe, alafu nyingine itagaiwa ghanima pale. Akafanya hivyo, alikuwa mpiganaji hodari, kamanda hodari, wakafanya futuhati nyingi tu, na akafanya kama alivyoagizwa na Uthman radhiyallahu ta'ala anhu. Malalamiko ndipo yalipoanza, kwa nini, kwa nini? Uthman radhiyallahu ta'ala anhu akamwandikia barua, irudishe hiyo mali, basi usichukue tena khums. Lakini bado akasema hapana, hata ukamanda wa jeshi pia aondolewe. Uthman pia akaitikia, haya basi sawa, ondoka bwana, njoo Madina, rudi huko. Ala kuli hali walikuwa na shakawa nyingi, angalia fulani, muangalie Marwani, muangalie fulani, muangalie fulani, lakini zote ilikuwa ni fitna. Wa mu'dhamu an-nari min mustasghari ash-sharari, siku zote moto mkubwa unawashwa na cheche ndogo ndogo. Jambo hili wakawa wamelibeba watu wa fitna wakiongozwa na Abdullah ibn Saba al-Yahudi, wakayachochea waliochochea mpaka akauawa Uthman. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama alimbashiria juu ya jambo hili, inna Allaha muqammisuka qamisan fa in arada almunafiqun an yakhla'uk fala takhla'uhu hatta talqani. Allah atakuvisha wewe utawala, atakuvisha wewe kanzu, wakitaka wanafiki kukuvua kanzu hiyo usiivue mpaka utakapokutana na mimi.
الحديث صحيح وأظن أخرجه الإمام أبو داود وغيره. كذلك Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ile ya Abu Musa al-Ash'ari ambayo inda Sheikhain aliwahi kumwambia, alimwambia Abu Musa, idhan lahu wabashirhu bil janna ba'da balwa tusibuhu, mruhusu na mbashirie pepo, mwambie ataingia peponi baada ya balaa litakalompata. Kwa Uthman radhiallahu ta'ala anhu aliuawa na kikundi thuwar khawarij alladhina kharaju alayhi, waasi makhawariji waliotoka kwenye utawala wake, waliomwasi wakamuua kwa lengo la kutaka kuipindua serikali yake. Lakini pia walidhihiri zaidi katika wakati wa Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Baada ya kutawala Ali bin Abi Talib wakaleta mambo mengi ambayo Ali hakuyaridhia, mpaka dhihiri makundi mawili makubwa ambayo mpaka leo yapo yanayotesa ulimwengu, kundi hili la Khawarij na kundi la Rafidha, watu waliovuka mpaka katika kumsifu Ali bin Abi Talib na watu nyumbani kwake, watu nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ahlul Bait, mpaka wakadai kuwa Ali ni Mungu, na wengine wakawa dhidi ya Ali. Ikawa kundi hili ni kinyume na kundi lile, hili la mkashifu Ali na hili la msifu na kupituka mipaka. Ali bin Abi Talib alitumia hatua kali kabisa za kunyamazisha makundi haya. Kundi la kwanza la Ar-Rafidha, Ash-Shia, wanaodai kwamba ni Shia wa Ali bin Abi Talib, waliomsifu mpaka wakadai ni Mungu, aliwachoma kwa moto, aliwakamata akawaua, akawatia katika mahandaki ya moto, kama ilivyokuja, lamma raaitu al-amra amra munkara ajjajtu nari wa da'awtu qambara, waliochoma moto. Baadhi ya masahaba waliona kwamba ilikuwa aula sio kuwaua kwa moto. Wale waliochomwa kwa moto, baadhi yao waliobaki wakazidisha ghuluu yao, wakasema la yu'adhibu bin-nari illa rabbun nar, kwa hiyo huyu ni Mungu huyu, kwa sababu hakuna anaweza kuadhibu kwa moto isipokuwa Mola aliyeumba moto. Wengine wakakimbia wakaenda sehemu za Madaini huko na sehemu nyingine, lakini makhawariji kwa upande wao wakakimbia wakaenda kapiga kambi baada ya kadhia ya tahkim. Ni maelezo marefu, yani maelezo marefu hayatoshelezi kwa hivi ninavyoeleza sasa hivi, lakini visa virefu. Wakapiga kambi katika sehemu inaitwa An-Nahrawan, wakakaa hapo wakimpinga Ali bin Abi Talib. Wakanu yaktuluna ahla al-Islam wayadauna ahla al-awthan, wakawa wanawaua Waislamu wanawaacha wenye kuabudu mizimu, ikawa ndio kazi yao. Waislamu wanawafanyia uadui na kuwaua, na wakawa wamefanya ghuluu katika mambo ya ibada, ibada zao zimepitiliza kiasi. Ali bin Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu alipeleka jeshi la kuwaua watu hawa, lakini kabla ya hapo alimtuma Abdullah bin Abbas akaenda kajadiliana nao. Inasemekana katika watu 6,000 walikuwa wamejihami na silaha katika kundi hilo la Khawarij. Kutokana na jidali ya Abdullah bin Abbas, takriban watu 4,000 waliacha msimamo ule wakarudi katika haki, wakabaki waliobakia, na hao ndio walipigana na Ali bin Abi Talib katika vita vya Nahrawan, na wengi wao wakauawa. Inasemekana na huyu Dhul Khuwaisira alikuwemo katika hao ambaye tunamtaja leo katika hii hadithi hapa ametajwa. Ali bin Abi Talib akawa anawasikitikia, kad dharrakum man gharrakum, amewadhuru aliyewadanganya nyinyi. Akaulizwa man, akasema shetani. Shetani ndio aliyewadanganya hawa. Lakini hali yao iliendelea, yakadhihiri makundi ya kikhawarij, mengine yakapotea kama Najdat, Al-Azariqa, Al-Ibadhia ni katika makundi hayo. Kwa hiyo hapa Anaeleza sababu wa uchimbuko la hili jambo. Hadithi ameitaja al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake, kadhalika al-Imam Muslim. Al-Imam al-Bukhari anasema waqala Ibn Kathir, naye jina lake linaitwa Muhammad Ibn Kathir al-Basri, ni mtu thika, lakini kuna watu wamemdhoofisha, lakini al-Hafidh anasema lam yusib man dha'afahu, hakupatia alimdhoofisha huyu Muhammad bin Kathir al-Abdi. Muhammad bin Kathir al-Abdi al-Basri amefariki mwaka 223 akiwa na umri wa miaka 90. Huyu Muhammad bin Kathir al-Abdi al-Basri. An Sufyana wa huwa ibn Sa'id ibn Masruq al-Thawri. Sufyan al-Thawri huyu kunia yake ni Abu Abdullah, tena mtu wa Kufa, al-Kufi, imam. Amefariki sanata 61 wa 100 walahu 64. Amefariki mwaka 161 akiwa na miaka 64. An abihi Sa'id ibn Masruq. Sufyan anapokea pia kutoka kwa baba yake ambaye aitwa Sa'id ibn Masruq. Sa'id ibn Masruq al-Thawri, baba yake Sufyan thiqatun, tabaka yake ni sadisa. Mata sanata 26 wa 100 waqila ba'daha, amefariki mwaka 126 Hijiria, 126 sanata 26 wa 100, na inasemekana alifariki baada yake. Wa hadithuhu inda aljamaa ain. An ibn Abi Nu'm, Ibn Abi Nu'm anaitwa Abdurrahman ibn Abi Nu'm بضم النون وسكون المهملة. عبد الرحمن ابن أبي نعم البجلي، البجلي كنيا yake ni Abu al-Hakam, kunia yake ni Abu al-Hakam al-Kufi al-Abid, saduq min al-thalitha, mata qabla al-mi'a, amefariki kabla kufika mwaka 100, kabla hujaingia mwaka 100 Ibn Abi Nu'm alikuwa amefariki. Ibn Abi Nu'm anapokea kutoka kwa an Abi Sa'id Sa'ad bin Malik bin Sinan, Sa'ad bin Malik ibn Sinan ibn Ubaid al-Ansari, kunia yake Abu Sa'id. An Abi Sa'id Sa'ad bin Malik ibn Sinan ibn Ubaid al-Ansari, kunia yake ni Abu Sa'id, maarufu Abu Sa'id al-Khudri. Abu Sa'id al-Khudri jina lake itwa Sa'ad ibn Sinan, Sa'ad ibn Malik ibn Sinan. Abu Sa'id al-Khudri jina lake inaitwa Sa'ad ibn Malik ibn Sinan ibn Ubaid al-Ansari. Yeye na baba yake wote ni masahaba. Lahu wa li abihi suhba. Hata huyu siku ya vita vya Uhud Mtume swalla sallam alimrudisha yeye na Abdullah ibn Umar, nyinyi rudini, bado wadogo nyinyi, sawa. Lakini vita vilivyofuatia alihudhuria. Mata bil Madina sanata 3 au 4 au 65, amefariki mwaka 63 au 64 au 65. Abu Sa'id al-Khudri Sa'd bin Malik bin Sinan alifariki mwaka 63 au 64 au 65 hapo. Wengine wanasema mwaka 74 ndio amefariki, lakini si kauli yenye nguvu. Hadithu inda aljamaa ain. Anasema Abu Sa'id al-Khudri, ba'atha Ali ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bidhuhaiba. Ali bin Abi Talib Alipeleka vijidhahabu, vijipande vya dhahabu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ba'atha Ali ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam bidhuhaibatin. Ali bin Abi Talib alipeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam vipande vya dhahabu, yani vichache. Faqasamaha baina al-arba'a, Mtume sallallahu alaihi wasallam akavigawa vile vipande vya dhahabu kati ya watu wanne: Ali bin Abi Talib, ibn Abd al-Muttalib, ibn Hashim al-Hashimi, ibn ammi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa zawj ibnatihi Fatima, wa huwa min as-sabiqin al-awwalin radiyallahu ta'ala anhu, wa huwa awwal man aslama min al-wildan, katika watoto waliosilimu mwanzo yeye ndiye wa kwanza. Wa huwa ahadu al-ashara al-mubashirin bil janna, na ni mmoja katika wale watu 10, masahaba 10 waliobashiriwa pepo kwenye hadithi moja. Alifariki mwezi wa Ramadhani sanata 40, aliuawa mwaka wa 40. Wa huwa yawmaidhin afdalul ahya'i min bani Adam, na wakati huo ndio alikuwa ndio mtu bora zaidi katika watu waliokuwa hai katika wanadamu, bil ardhi, katika hii ardhi, biijma'i ahli sunna, kwa ijma'i ahli sunna. Aliuawa na makhawarij, anaswalisha, akatokea khawarij mmoja akaja akamuua. Walijipanga kwamba wewe utakwenda Sham, utakwenda kumuua Muawiya, na wewe utakwenda Misri, utakwenda kumuua Amr ibn Abi al-As, na wewe utakwenda Al-Kufa, utakwenda kumuua Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhum. Kama sije sawa, walijigawa hivyo. Wale wengine hawakufanikiwa ule mpango wao, lakini huyu alipangwa kumuua Ali ibn Abi Talib alifanikiwa, akamuua Ali ibn Abi Talib. Nataka mniambie ni nani aliyemuua Ali ibn Abi Talib? Aitwaje? Abdurrahman bin Muljim. Abdurrahman bin Muljim taqarraba ila Allah ta'ala biqatl Ali bin Abi Talib. Eti anatafuta taa kwa Allah na anatafuta pepo kwa kumuua Ali ibn Abi Talib. Qabbahahu Allah. Tayib. Ameuawa mwaka wa 40 akiwa na miaka 63. Ali bin Abi Talib. Sasa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam zile dhahabu alizoletewa na Ali ibn Abi Talib alizigawa kati ya watu wanne. Mtu wa kwanza ni Al-Aqra' ibn Habis Al-Hanzali thumma Al-Mujashi'i. Mtu mmoja akiitwa Al-Aqra' ibn Habis Al-Hanzali, Al-Aqra' ibn Habis ibn Iqal ibn Muhammad ibn Sufyan ibn Mujashi', sawa, Al-Hanzali At-Tamimi, katika watu wa sehemu za Yamama huko. Shahida ma Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fatha Makkah wa Hunainan, alihudhuria pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kufunguliwa mji wa Makka na kutekwa Makka. Ile fathu Makka alikuwepo, kwenye vita vya Hunaini alikuwepo, kwenye hisari ya Taif, kwenye kuizingira Taif alikuwepo. Pia alihudhuria kwenye jeshi la Khalid ibn al-Walid walipokwenda kuifungua Iraq, na katika mji wa Ambar, mpaka leo mji wa Ambari uko kule Iraq. Kwa jeshi la Khalid ibn al-Walid lilipokwenda kule, na yeye Al-Aqra' bin Habis Al-Mujashi'i alikuwemo, kamanda akiwa ni Khalid ibn al-Walid. Haya, kwa sababu si katika rijali wa isnadi hii, wako ndani ya hadithi, yatosha maelezo hayo kuhusu yeye. Wa Uyaina ibn Badr al-Fazari, mtu mwingine ambaye alipewa na Mtume sallallahu alaihi wasallama kwenye hicho kipande cha dhahabu, anaitwa Uyaina ibn Badr Amenasibishwa kwa babu yake, lakini aitwa Uyaina ibn Husayn ibn Hudhaifa ibn Badr, anaitwa hivyo Uyaina ibn Husayn ibn Hudhaifa ibn Badr Al-Fizari au Al-Fazari. Yeye ni katika kabila la Qais Ailan Al-Fazari. Alisilimu baada ya fathu Makka, ingiwa anasema kabla ya fathu Makka, lakini alihudhuria vita vya Hunaini na kuizingira Taif. Na huyu alikuwa ni katika almuallafat qulubuhum, katika watu ambao walikuwa watakiwa wazoeshwe Uislamu, nyoyo zao zizoeshwe kwenye Uislamu. Alikuwa ni katika mabedui, na ilifika wakati alirtadi huyu bwana Uyaina ibn Badr al-Fazari, alirtadi akamfuata Tulaiha al-Asadi. Kuna mtu alidai utume huko, na yeye akartadi akamfuata. Waqatala ma'ahu, akapigana vita kumtetea yeye akiwa pamoja naye. Masahaba wakamteka kwenye vita vile. Wahamaluhu ila Abi Bakr as-Siddiq, wakamchukua wakampeleka mpaka kwa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Fa aslama fa atlaqahu, akaslim tena Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu akamwachia huru. Sawa. Huyu ni ami yake Al-Hurr bin Qais. Wakana Al-Hurr rajulan salihan, kwa mtu mwema Al-Hurr min ahli al-Quran. Tayib, huyu ni mtu wa pili, Uyaina ibn Badr Al-Fazari. Wa Zaid At-Tai thumma ahad bani Nabahan. Zaid at-Tai aitwa Zaid bin Muhalhal ibn Suhaib. Zaid bin Muhalhal ibn Suhaib, sawa, atokana kabila la Tayy. Wa hakadha dhu inda Tayy shuhir. Aliposemaje Ibn Malik akasema wa hakadha dhu inda Tayy shuhir, kabila la Tayy. Wa man wa ma wa al tusawi ma dhukir wa hakadha dhu inda Tayy shuhir. Kwa katika kabila la Tayy huyu Zaid at-Tai. Zaid at-Tai tumesema aitwa Zaid bin Muhalhal ibn Suhaib bin Tayy, kunia yake aitwa Abu Miknaf. Katika watu mashujaa kabisa katika wakati wa jahiliya alikuwa akiitwa Zaidul Khayl. Zaidu al-Khayl, Zaidi wa farasi au Zaidi mafarasi. Limadha? Likathrati farasihi au likathrati khaylihi, alikuwa na farasi wengi sana, akaitwa Zaidul Khayl. Sawa. Kana tawilan jasiman, alikuwa mtu mrefu mwenye mwili mkubwa. Min ajmali nnas, tena alikuwa ni mtu mwenye sura nzuri. Pia alikuwa ni shair, shairi, khatiban lasinan, khatibu aliyefasaha. Mausufun bilkaram, kana mausufan bilkaram, alikuwa anasifika kwa ukarimu. Alidiriki Uislamu, akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka wa 9 akiwa pamoja na ugeni. Ile delegation limekuja kwa Mtume katika kabila la Tayy, umekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka wa 9, akasilimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtendea kheri sana, akambadilisha, akamwambia wewe sio Zaidul Khail, Zaidu mafarasi, wewe ni Zaidul Khairi. Katika khail akamuita, akaikara Zaidul Khairi, Zaidi wa khairi wewe. Ana habari nyingi Zaidi huyo, eh? Ukirudi kwenye tarjama yake utaona habari zake. Kwa anaitwa Zaidul Khairi. Pia katika waliopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam hivyo vipande vidogo vya dhahabu, yeye ni katika Bani Nabahan. Kisha pia anasema wa Alqama ibn Ulathata al-Amiri thumma ahad Bani Kilab, na Alqama ibn Ulatha al-Amiri ambaye ni mmoja pia vile vile katika Bani Kilab. Alqama ibn Ulatha ibn Auf, nasabu yake inakwenda kwa Kilab ibn Rabi'a ibn Amir ibn Sa'sa'a ibn Muawiya bin Bakr bin Hawazin al-Amiri al-Kilabi, kwa ndio maana al-Amiri al-Kilabi. Huyu pia alipewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faghadibat Quraish wal Ansar, wakakasirika Makuraish na Ansari pia wakakasirika, yani wale muhajiruna wakakasirika, Ansari wakakasirika. Qalu, wakasema yu'ti sanadida ahli Najd wa yad'una, yad'una, hakuna sukun lakini yad'una, anawapa mabwana wakubwa wa Najd na anatuacha sisi. Anawapa sanadidi wao, sanadidu ahli Najd ay sadatuhum, sadatuhum. Mtume swalla salam alikuwa akiwapa wale mabwana wakubwa wa Najd, alafu anatuacha sisi. Mbona hatupi sisi, yaturukuna? Watu walikuwa wamekasirika kwa hilo. Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innama ataallafuhum, hakika si vingine mimi ninawazoesha wao. Hawa ni wageni kwenye Uislamu. Yani leo sitokee pesa hapa, wale watu wa zamani wenye shida pia wako hapa siku zote, wala huwatazami. Wanakuja watu wengine wageni wageni, wawape, chukua wewe, chukua wewe, chukua wewe. Sasa lawama zaje? Sasa sisi siku zote tuko hapa twasota, mbona tupewe? Mkuja watu juzi tu hapa wapewa. Sasa Mtume swalla sallama zilimfikia shakawa hizo, akasema mimi nawazoesha hawa, kwa maana mimi nitegemea imani zenu nyinyi, alhamdulillah mshaelewa kitu gani tunakifanya hapa. Hii pesa au hizi mali nazitumia kuwavuta hawa. Inma ataallafuhum. Fa aqbala rajulun, akaja mtu mmoja, fedhuli mmoja akaja, ghairul ainaini, ni mwenye kuzama ndani macho yake, macho yake yako ndani hivi. Hebu angalie sura yake, sikilize inavyoelezwa. Mushriful wajnataini, ni yenye kutokeza nje mashavu yake mawili, na majishavu makubwa hivi, macho yako ndani. Mushriful wajnataini. Natiul jabin, ni mwenye kuvimba komwe, anajikomwe kubwa hivi, sawa. Natiul jabin. Kathul lihya, mwingi wa ndevu, ndevu zake nyingi zaanguka kifuani hapo. Mahluq, mwenye kunyolewa upara, na upara mmoja mkali sana. Faqal, huyo bwana mwenye sifa hizo akasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, amekuja na ghadhab, macho yake yako ndani kabisa hivi. Ittaqillah, itamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ittaqillah, muogope Allah. Ittaqillah ya Muhammad, tunamuita hivi hivi, ittaqillah ya Muhammad, muogope Allah ewe Muhammad. Basi mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam umeshindwa kusema ya Rasulullah, ya Nabii Allah, ya Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutumia hasira. Faqal man yuti'u Allah, mani istifham, man yuti'u Allah idha asaitu, ay idha asaituhu, ni nani atakayemtii Allah ikiwa mimi nimemuasi? Yani kuna mtu mwingine atakuwa huyo ndo amtii sana Allah kunishinda mimi. Ayamanuni Allahu ala ahli al-ardh, hivi kweli Allah ataniamini mimi kwenda kwa watu wa ardhini? Anipa ujumbe mimi kwamba huu wafikishie watu wa ardhini, ananiamini. Fala ta'manuni, alafu na nyinyi hamniamini mimi. Mimi naaminiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ayamanuni Allah, je Allah ataniamini mimi? Fala ta'manuni, alafu nyinyi hamniamini mimi. Kwa maana yani hamjisikii kwamba mko kwenye amani kuwa mimi nimebeba amana yenu. Maona kama vile kuna ujanja ujanja anaweza kuufanya, tafanya khiana. Fasalahu rajulun qatla ahsibuhu Khalid ibn al-Walid, Mtu mmoja akamuomba Mtume swalla sallam kumuua, ya Rasulullah, niruhusu nimuue mtu hana adabu huyo. Atakwambiaje wewe ittaqillahi Muhammad? Nadhania alikuwa ni Khalid bin al-Walid. Mpokezi anasema ahsibuhu Khalid ibn al-Walid, namdhania kuwa ni Khalid ibn al-Walid. Famanaahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamzuia, akamwambia mwache. Falamma walla, alipoondoka yule mtu, alipogeuka enda zake sasa, qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna min dhidhi hadha, hakika kutokana na asili ya mtu huyu. Inaweza kuwa maana yake ni hiyo dhidhi bikasri mu'jamatain wa bihamzatain. Anasema min aslihi. Qala al-Khattabi ad-dhidhu al-aslu, yuridu annahu yakhruju min naslihi alladhina huwa asluhum, au yakhruju min ashabihi wa atba'ihi alladhina yaqtaduna bihi. Kwa maana kwamba dhidhi maana yake ni asli, anakusudia kuwa watatoka kwenye kizazi chake mtu huyu watu ambao yeye ndio asili yao, alladhina, watu ambao huwa asluhum, yeye ndio asili yao, au yakhruju min ashabihi, au watatokea katika watu wake, wa atba'ihi, na wafuasi wake, alladhina yaktaduna bihi, ambao watamfuata yeye. Sawa. Wayabuthuna ra'yahum, na watazieneza rai zake, wa madhhabahum ala asli qawlihi au fi aqibi hadha. Kwa hiyo watatokea katika asili ya huyu, watatokea kina nani? Au fi aqibi hadha, au katika kizazi cha huyu. Min dhidhi hadha au fi aqibi hadha qauman, kuna inna pale, watu ambao yaqrauna alquran, wataisoma Quran, la yujawizu hanajirahum, Qurani hiyo itakuwa haivuki mitulinga ya vifua vyao. Mtafanya marekebisho pia hapo, imekuja qaumun sawa sawa, qauman asli au wafuasi. Haya, qauman yaqrauna alquran, watu ambao wataisoma Quran, la yujawizu hanajirahum, haipetuki haivuki mitulinga vifua vyao, kwa maana hawafahamu. Wanaisoma Qur'ani lakini hawajui maana yake. Wanaisoma Qur'an, hanajirahum ni makoo yao, kwenye mifupa ya koo hapo. Qala fi nihaya alhanjara rasu al'alsama haythu tarahu nati'an min kharij alhalq waljamu alhanajir, alhanajir hii yenye kuvimba hapo wakati mwingine alhanjar. Qur'ani haitavuka kwenye makoo yao, kwa maana la yafahamunahu, hawataifahamu Qur'an. Fiqhi yao ya kwenye Qur'ani ni ndogo. Yamruquna min ad-din, watachomoka kwenye dini. Yamruquna min ad-din, watachomoka katika dini. Muruqa as-sahmi min ar-ramiya, au muruqa as-sahmi min ar-ramiya, naam, kama kinavotoka chembe, unavotoka mshale kutoka kwa mnyama aliyepigwa. Ar-ramiya, sawa, ar-ramiyu ni fa'il kwa maana ya maf'ul. Ar-ramiya, mnyama aliyepigwa. Yamruquna min ad-din, wanatoka katika dini. Muruqa as-sahmi, hapo pana tashbih, sawa, imetumika masdari hapo, kwa talmihi iko. Muruqa as-sahmi min ar-ramiya, kama kinavyotoka chembe kutoka kwa mnyama aliyepigwa. Ay yuridu anna dukhulahum fil islam thumma khurujahum minhu lam yatamassaku minhu bishay, kwamba kule kuingia kwao kwenye Uislamu kisha kutoka kwao kwenye Uislamu ni kwamba hawakukamatana na kitu chochote. Kasahami alladhi dakhala fi ramiya, kama chembe au mshale uliingia kwa mnyama, thumma nafadha fiha, kisha ukapita kwa mnyama huyo, wa kharaja minha, na ukatokezea kwake huyo upande wa pili yani, Walam ya'laq minha shay'un, na haikuambatana kikuambatana na chembe hicho kwa mnyama huyo kitu chochote. Qala al-Khattabi qad ajma'a ulama al-muslimin ala anna al-khawarij ala dalalatihim firqatun min firaq al-muslimin. Al-Khattabi rahimahullahu ta'ala anasema wanawazuoni wa Kiislamu wameafikiana kwamba makhawariji pamoja na upotevu wao ni kundi katika makundi ya Uislamu. Wajazu munakahatahum, wakahalalisha wakajuzisha kuoana nao. Wa akla dhabaihim, wakahalalisha kula wanyama wao wanaowachinja. Wa qabula shahadatihim, na kukubali ushahidi wao. Sawa. Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu aliulizwa, akufarun hum, je wao ni makafiri? Qala min al-kufri farru, wao ukafiri wameukimbia. Akaulizwa, afamunafiqunahum, je wao ni wanafiki? Qala innal munafiqina la yadhkuruna Allah illa qalila, wanafiki hawamdhukuru Allah isipokuwa kidogo. Wa haula yadhkuruna Allah bukratan wa asila, na hawa wanamdhukuru Allah asubuhi na jioni. Faqila ma hum, akaulizwa hawa makhawariji ni kina nani? Qala qaumun asabatuhum fitnatun fa'amu wa sammu, akasema hawa ni watu waliopatwa na fitna wakapofuka, ikawa hawaioni haki na wakawa viziwi, hawaisikii haki. Kwa hiyo maana ya kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, yamruquna min ad-din, arada bid-dini taa, amekusudia kwa neno dini taa. Huu ni msimamo wa baadhi ya wanawazuoni kutokana na neno hili yamruquna min ad-din, muruqa as-sahmi min ar-ramiya. Wengine wanasema hapana, hii ni maana ya kuwa wao ni makufar, wametoka katika Uislamu, kwa hiyo wakawakufurisha. Miongoni mwao katika mutaqaddimin, mutaakhirin, muasirin. Katika muasirin Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala anaona nasi hii, maneno haya ni nasi katika takfiri. Kwa hiyo la yajuzu as-salatu alaihim wala khalfahum, haijuzu kuwaswalia wala haijuzu kuswali nyuma yao. Haya, tumalizie hapo. Katika sifa zao, yaktuluna ahla alislam, wanawaua Waislamu kwa sababu ya kuwakufurisha Waislamu, litakfirihim iyahum bisababi alkabair, wao wanawakufurisha Waislamu kwa sababu ya madhambi makubwa. Kwa hiyo wanaona ni halali kuwaua. Waita Waislamu wenzao, hawa makufari hawa, hawa wanafiki hawa, tuanze na hawa. Alafu yadauna ahla al-awthan, wayadauna ahla al-awthan, wanawaacha wenye kuabudu mizimu. Watu wengi tu wanaabudu mizimu, wao hawana habari nao. Yatrukuna ahla ibadati al-asnam, hawana habari nao. La in ana adraktuhum, kama mimi ningewadiriki wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hivi, la in ana adraktuhum, kama mimi ningewadiriki wao, la aqtulannahum qatla ad, ningewaua wao kama kuuawa kwa Ad, yani ningefanya istisali kwao, ningewakata wao wote, asingebakia mmoja. Arada bi qatl Ad istisaluhum bil halak, ningewaangamiza wote, asingebakia hata mmoja. Kama mimi ningewadiriki watu wa aina hii kutokana na shari zao, laqataltuhum badada walam ubqi minhum ahada. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Alhadithu akhrajahu ash-shaykhan, muttafaqun alayh. Kwa leo itakuwa tarehe 2, sio? Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka.